Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf anbiya'i wal mursalin. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Naam, wapenzi watazamaji wangu na wafuatiliaji wa vipindi vya Jifundishe Lugha ya Kiarabu. Leo tuko katika adarasa thaminu, ni tunafundishana darasa la 8, ni darasa lugha ya Arabia katika madarasa yetu ya kujifundisha lugha ya Kiarabu. Kwa tunazungumza sana kwamba kuna kujifundisha, kuna vitendo, kujifundisha maneno, kujifundisha hivi. Kwa hiyo vitendo katika lugha ya Kiarabu vinaitwa al-af'alu. Sawa sawa. Vitendo vyovyote, kula, kupika, kuongea, kusoma, sawa sawa, kuuliza, nacho ni kitendo ambacho kwenye Kiarabu kwa moja kinaitwa al-af'al. Sema fi'lu ni kitendo. Kwa hiyo sisi hapa tutafundishana ni jinsi gani ambao wewe mtu labda anafanya hiki, anafanya kile, kile chochote kinachotendwa katika lugha ya Kiarabu leo tutaanza kujifundisha. Sasa hili ni darasa katika madarasa yangu mazuri sana. Hivyo kama wewe huja subscribe, like, share pamoja na comment hapo. Mimi ni Mwalimu Ibuka ambao na kuandalia au nimekuandalia masomo haya. Hivi ni vitendo baadhi tu ambavyo wengi tunaweza kuvitumia. Kuna cha kwanza inaitwa dhaa, nal, sawa, sharab, qaraa, fatihu, dhahaba, jalsu, nala, ghulqa, gharba, alam, alama, kasar, kum. Sawa sawa, ni vitendo kama hivyo nimekutolea mfano, lakini katika vitendo kuna vitu ambavyo vya muhimu kabisa mtu lazima uweze kuvifahamu. Ndio maana tukawa katika darasa langu hapa nimekuandalia hivi vitu. Cha kwanza ni ana, sawa, anta, nahanu, huwa, hiya na vitu vingine kama hivyo. Ndani ya haya maneno, sawa sawa, unaweza kujishangaa umepata kama herufi tano hivi au sita ambao wewe unakwenda kunani. Kwa mfano hapa kuna alif, sawa, kuna nun, kuna alif, kuna nun tena, hapa kuna te ndio tunaiona, sawa sawa. Alafu hapa kuna nun, kuna ha, kuna nun tena, sawa sawa. Nuni hii ni ya nne, ya tatu hiyo. Alafu hapa kuna hu, kuna he, alafu hapa kuna ye, ambazo ni herufi ambao kwingine sasa haziwezi kuingia. Hizi zina uwezo wa kwenda kuingizwa katika vitendo vyako na ukajua wewe sasa hivi kama umefungua wewe, ama wewe ndio umeongea, au mimi nimeongea, au yeye ameongea, ama sisi tumeongea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa lazima uweze kujifundisha neno la mzizi kabisa wa neno inawezekana ni dhaa au nama. Dhaa ni tafsiri yake weka. Dhaa tafsiri yake weka. Nama au nam. Nam ina maana ni lala. Sawa sawa. Naam, lala. Sasa utasemaje nimelala? Sasa utasemaje umelala? Utasemaje tumelala? Utasemaje amelala? Sawa sawa. Utasemaje? Sasa hapo ndipo utakuja kujijua kuna umuhimu wa kutumia ana ambayo tunasema mimi, anta ni wewe, nahanu sisi, huwa ni yeye ambao yupo lakini ni mwanamke, mwanaume, hiya ni yeye ambao yupo lakini hapo ni mwanamke. Kwa hiyo ndani ya vitendo usivyovifahamu hivi vitu vizuri, huwezi kuongea kitu mtu akakuelewa. Sawa sawa. Tukuja kuona mfano. Sasa turudi. Tunasema sharabu kunywa, qaraa soma, qaraa soma, fatihu au fataha, fatihu fungua. Sawa sawa, fungua, dhahaba kwenda, jalsu kaa, sawa, nala pata, ghulqa funika au funga, darbu piga, alama jifunza, kasara katika, kata, sawa, kum simama. Sasa hivi vitendo hujui labda qaraa soma, hiyo halijakuja kama nani kasoma au vitu vingine kama hivi. Kwa sasa unatakiwa useme. Kwa mfano tumezungumza hapa katika hizi herufi kwamba kuna alifu ndio hii, te, nun, he na ye.
Ambao ndani yake hapo tutakwenda kuvitumia ujue kwamba ni nani amefanya hicho kitu na nani. Kwa mfano kitendo chetu kama hichi labda sharbu. Hichi ndio kitendo chenyewe. Sharbu, kunywa. Sasa unatakiwa useme labda umekunywa, kwa sababu ana ndio wewe, ambao ana inakusudia ni mimi, huyu ni mfanyaji yeye mwenyewe. Kwa sasa katika unapoleta katika kitendo, baada ya kuandika ana sharabu, mimi kunywa, unatakiwa useme, kwa sababu hapo utatakiwa uchukue hizi herufi, baadaye utakuja kunielewa tunamaanisha nini, ambao unatakiwa useme ashrabu, ashrabu, nimekunywa. Kwa nini? Itachukuliwa hii alifu ya kwanza tu, utaweka katika kile kitendo chako pale, utasema ashrabu, nimekunywa. Ukiweka alifu hapa ukisema aqraa, nimesoma, aqraa ninasoma au nasoma, aqraa nasoma, ina maana ni wewe ambao unafanya hicho kitu. Nama, sawa sawa. Anam, anam, ukizungumza tu neno anam, ambao ukizungumza anam, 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 sawa sawa, hapo unakusudia nimelala wewe mwenyewe. Kwa hivyo hivyo ukienda katika adhhabu, naenda ana adhhabu ila sehemu fulani na sehemu fulani ambapo wewe mwenyewe unakuja kuona. Kwa hiyo ukichukua labda hii katika imetumiwa alifu kwa sababu ujumlishe ni wewe, te tumetoa katika hapa anta, inamaanisha ni wewe ambao unamwambia mtu. Nahanu tumetoa katika nuni hapa iwe ni nahanu sisi. Hii huwa hum he imetoka katika huwa ya kwanza. Kwa hiyo hizi herufi unakuta hapa kuna he, hapa kuna he. Kwa hiyo hapa imetumika hu ijumlishe ni yeye mwanaume, hapa imechukua yeye ijumlishe ni yeye akiwa ni mwanamke. Utakuja kuelewa ambao wapi inakusudiwa. Sasa tunakuja kujaribu kuchukua labda ni huyu kule katika hili neno hili sharabu. Sawa sawa. Ukisema neno tashrabu, tashrabu, ina maana hii imetoka katika neno lile anta, wameficha antashrabu, wameficha hicho neno ndio akasema tashrabu, ina maana hapa unakunywa. Sawa. Anta wakavua zile herufi wakasema tashrabu. Sawa. Ukisema hapa anamu nalala, sasa ukijumlisha ukitoa te, yani tanamu, tanamu unalala, tanamu unalala. Sawa sawa. Taqraa, taqraa, taqraa unasoma, taqraa. Na takuzingatia ukichukua ile herufi moja ambayo imetoka katika vile vidude vyetu ambao alifu, te, nuni na herufi nyingine, herufi hiyo kitendo lazima kitakuja herufi ya sakna, ambao kwa mfano hapa sharabu iko chini fatasha, lakini ukisema ashrabu, ash, ash, hii lazima ije sakna, ashrabu na kunywa. Sawa sawa, vitu kama hivyo. Sasa kuja kuchukua labda nuni imaanishe sisi sasa ndio tumekunywa. Sawa, nashrabu, nashrabu, tumie tuandike hapa nashrabu, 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 tunakunywa. Sawa sawa, nashrabu Hata kama hapa, sawa, nanamu, unasema nanamu, tunalala. Sawa, naqraa, tunasoma na vitu vingine kama hivyo. Sawa, fatihu unasema aftihu, taftihu, naftihu na vitu vingine, dhahabu, tadhhabu na dhahabu na vitu kama hivyo. Jalis unazungumzia kama hivyo. Lakini sasa kuna herufi ambao unaweza ukaitumia kumkusudia hivi vitu vyote unavyovizungumza hapa, vyote mnakuwa mpo. Wewe mwenyewe labda uko hapo hapo unazungumza vitu vingine. Unataka kumzungumzia mtu yuko mbali. Kwa mfano, unataka kusema labda paka amelala, Kiswahili, paka amelala. Paka amelala. Sawa sawa, qittatun yanam. Sawa, qittatun yanam. Hapa unatumia qitwa. Qitwat. Qitwat au qitwat yanam. Yanam. Hapa utazungumzia qitwat yanam, paka amelala. Sawa, alama, kasar na vitu vingine. Unasoma kalamul maksur na vitu vingine. Utakuja kujua kwamba sometimes tunaweza tukaweka labda mimu, muda mwingine unaweza kuweka ye na vitu vingine. Kwa mfano, abi yanamu fil ghurfa, baba amelala. Abi yashrabu ma, abi yaqra kitabu na vitu vingine kama hivyo. Sasa tuje kuona mifano fulani. Tuangalie hili, tuangalie kwamba haya vitendo vyetu tunawezaje tukaviingiza. Hapa nimejaribu tu kukuonesha mfano jinsi gani wewe mwenyewe unaweza ukaviingiza ingiza. Kwa mfano hapa anasema dhaa sa'ataka ala al-udhunika. Dhaa sa'ataka ala al-udhunika. Hii kilikuwa ni dhaa ambayo ni hii tulisema hii neno weka. Neno lenyewe limeshakamilika. Weka sa'ataka ala al-udhunika. Sawa, weka saa yako juu, sawa, sa'ataka juu ya udhunika, sikio lako. Kwa mfano hapo una saa mkononi au jakasi mkononi, dhaa sa'ataka ala udhunika, au dhaa midhiataka ala udhunika, weka lawa redio lako juu ya sikio lako, vitu kama hivyo, sawa sawa. Lakini sasa unaweza kujikuta mtu akakutolea akakuuliza, sasa hapa mbona hajaweka alifu, hajaweka vitu vingine kama hivi? Hii ni fi'il ambayo hichi ni kitendo ambacho chenyewe tayari kimeshakamilika, hakihitaji kuwekewa egemeo la aina yoyote. Kama umesoma Kiswahili, kuna kitu kinachoitwa mofimu. Sawa sawa. Kuna kitu kinaitwa mofimu, kuna mifumo tegemezi na mofimu ambazo zinazoanza. Ina maana kitendo lingine halihitaji kuongezewa kitu chochote, linakamilika. Mfano kama hapa dhaa sa'ataka ala udhunika, utakuja kuona sehemu, kuna sehemu hiyo itakuwa adai saa labda adha yadi ala udhunika, labda mfano dhaa yadi dhaa ala alqital. Kwa mfano mimi nataka nizungumze mimi, lazima utaweka huku kitu alifu, alafu hapa haitakuja tena sakina, itakuja ni neno ambao adhai, sawa, yadi weka, naweka au weka, weka mkono wako ala udhuni, weka katika sikio lako, ile huo unamkusudia mtu. Lakini hiki ni kitendo ambacho kilichokuwa kinachozungumzwa hapa, ni kitendo chenyewe kimeshakamilika, hakina shaka yoyote. Mtu kumwambia dhaa saataka ala udhunika, weka saa yako katika sikio lako, mtu anakuelewa. Kwa mfano hapa tumetolewa huo mfano ya ye ambao abi yaqra alkitabu, abi yaqra alkitabi, abi yaqra alkitabu, baba anasoma kitabu. Abi hapa ndio yaqra, ambao yuko wapi? Yuko kule, yuko sehemu yoyote. Unaweza aina abuka, baba yako yuko wapi? Abi yaqra alkitabi, abi yaqra alkitabi, baba anasoma. Kwa mfano akhu yanamu fil ghurfa. Kwa mtu anaweza kuuliza min aina akhuka, min aina akhuka, yuko wapi kakako? Unaweza kumwambia akhu yanamu fil ghurfa, akhu yanamu fil ghurfa.
Kaka yangu amelala chumbani, au akhi yanamu fil baitina, kaka amelala huko nyumbani kwetu, na vitu vingine. Kwa mfano, sabihu yajlisu fawqa al-kursi. Swabiyu, swabiyu, swabiyu ni mtoto. Yajlisu amekaa, fawqa al-kursi. Kama hapo tungetaka kusema mimi nimekaa juu ya kitu, tungesema ingetoka hii ye, ingekuja alifu tu. Ajlisu fawqa al-kursi, ajlisu nimekaa juu ya kitu. Kama ni yeye tungesema tutajilisu, kama ni wewe umekaa tungesema tutajilisu fawqa al-kursi, umekaa juu ya kiti. Au tajlisu, najlisu fawqa al-kursi, tumekaa juu ya kiti. Kama tungekanuni tungesema najlisu. Sawa sawa. Hapa nilitolea hii mifano kuonesha jinsi gani hivi tunaweza kuichukua kitendo na tukakigawanya gawanya na tujue ni nani hapo ambaye amekusudiwa. Al-amthalati. Sawa, al-amthalati, kiambiwa al-amthalati au mithlu, mfano, au al-amthalati ni jumla. Sawa sawa, ni mifano. Amthalati ni mifano ambao ashrabu na kunywa, tashrabu unakunywa, nashrabu tunakunywa, sharabihi anakunywa, lakini huyu ni mwanaume, sharabiha anakunywa, huyu ni mwanamke, yashrabu anakunywa. Sawa sawa, ni mtu yeyote huyu. Sawa sawa, huyu anakunywa ni mtu yeyote ambao mimi na wewe na wewe na mimi na wewe mzungumzaji na mimi wote tunamjua ni nani ambao hapo sasa hivi anakunywa. Na mifano mingine ukasema kuna maneno hapa tulitoa katika vitendo vyetu, kuna sharabu, qaraa, fatihu, dhahaba, jalisu, nala, ghuliku, dharabu na vitu vingine. Kiarabu sasa hapa ndiko kwake. Ina maana maelezo yako wewe ni nani, unafanya nini, unatokea wapi, unaelezea nini, una shida gani kwenye vitendo. Al-ismu ni maneno tu ambao unaweza kusema maq'ad, jibalu, matari na vitu vingine. Ni maneno lazima uyajue mengi ili uweze kufahamu, lakini ukija katika hapa ndipo unazungumza, watu wanakuelewa unataka kusema nini, unauliza, unaongea, unaomba au unalia. Ni maneno hapa. Sasa hapo lazima ukae ukisikilize. Mtu ukiuliza, mbona neno lile lile kaliingiza hapa, kaliingiza huko, kaliingiza kule. Ni maneno ya watu haya. Hii ni lugha ya watu ambao wenyewe wana kanuni zao jinsi gani ya kuweza kuelezea jambo lingine. Kwa unaposema ana akifu, ana akifu, sawa sawa, neno lenyewe hili linaitwa akifu. Neno lenyewe hili linaitwa akifu. Ndio sio nimeandika, sijaandika. Neno lenyewe linaitwa akifu. Akifu linatumika kama kumu yasimama. Hii akifu inasimama. Ana akifu, mimi nimesimama. Mfano kama mimi hapa nafundisha nimesimama. Ana akifu. Kwa mfano unasema mudarrisu akifu wal talibu jalis. Mwalimu amesimama na wanafunzi wake wamekaa. Sawa. Anta tashrabu, anta tashrabu, wewe unakunywa. Anta tashrabu, anta tashrabu. Ana akifu wa anta tashrabu. Ana akifu, mimi nimesimama. Anta tashrabu, wewe unakunywa. Ana aftahu albab, ana aftahu albab, ana aftahu albab, mimi nafungua mlango. Wa anta tughliqu shubak, wa anta tughliqu shubak, na wewe unafunga. Tughliqu, funga. Sawa sawa, tulisema hii inatokana na neno khuliku. Tughliqu ni ile kitendo cha kuwekea kama hapa tumezungumza katika te. Tughliqu shubaku, wa anta tughliqu shubaku. Akumu min makani wa amshi ila albab. Akum min makani wa amshi ila albab. Hichi ni kitendo kingine ambacho chenyewe kinaendana na neno dhahab. Dhahab ambao kwenda, lakini huyu amshi anatembea kwa mguu tu. Amshi anatembea kwa mguu. Kwenye Kiingereza tungetumia kuna maneno ambayo kuna on and by. Sawa sawa. Sawa, walk on your foot, Or walk by bus, kwamba huyu anatembea kwa kitu, lakini hata hii dhahabu inaweza katumia kitu kingine, lakini tamshi huyu ndo anapiga mguu tu, hamna maelezo mengine. Sawa sawa. Akumu min makani, akumu nimesimama, min makani maeneo yangu au sehemu yangu, wa amshi, na ninaenda, ila albabi, kwenye mlango, na ninaenda kwenye mlango. Hivi ni vitendo ambavyo nimetolea tu mfano, lakini vyote hivi natakiwa tuone mifano yake. Mfano hapa tumezungumzia labda sharabu kidogo, tumetoa mifano yake, lakini hapa tumetolea mfano fatihu, kitendo cha kufungua, ana aftal bab. Tukatolea mfano akifu, akifu ambacho cha kusimama, ana akifu, anta tashrab, ana akifu anta tashrab. Kwa hiyo ndani ya hili somo langu utakuwa kidogo umeanza kuja kuja, lakini bado tunaendelea na safari yetu ya kujifundisha lugha ya Kiarabu. Mpenzi mtazamaji wangu wa Nadua Online TV, usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment, lakini kwa mchango wako uliojaliwa uwezo, kwa uwezo aliokupa Mwenyezi Mungu, changia ili mradi tuweze kwenda pamoja. Namba za kwangu mimi ni 0655955594. Insha Allah Taala tutakwenda pamoja, tutakwenda pamoja. Lakini kwa wale ambao wanapenda kusoma vitabu vya elimu ya tiba, basi wasikose kitabu cha Ngome ya Tiba, kitabu cha Safina Nzito katika Tiba, Miujiza ya Mitishamba, Maajabu ya Mitishamba na majina miujiza majina 24 ya majina ya Barakatia. Sawa sawa. Adarasa thaminu, insha Allah Taala tutakuja kuonana katika adarsu tasaa, tutakuja kuonana katika darasa 9. Bado tupo katika vitu vyetu ambao kwa somo letu tumelianza al-af'al, jinsi gani unaweza tukachezea vinanio. Leo tumetolea mfano kama introduction. Insha Allah Taala tuko kwa pamoja. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.